Mpendwa mtazamaji, ninaomba nikusalimu tena kwa jina la Yesu aliye hai. Namshukuru Mungu ambaye amenikutanisha tena mimi na wewe kwa majira haya na wakati huu, na ninafurahi sana kwamba Mungu amenipa neno kwa ajili yetu ambalo natamani nikakushirikisha na tukashirikishane mimi na wewe, na ujumbe ambao Bwana amenipa kwa siku ya leo, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Hiki ndicho kitu ambacho natamani tukashirikiane kwa pamoja. Kusoma kwenye Biblia ambalo ni neno la Mungu, tunaona kabisa muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye alianzisha taasisi inayoitwa ndoa. Na dhumuni la Mungu kuanzisha taasisi ile, alitaka iwe ni chombo cha kudumu, ni chombo cha mwanadamu anapokuwepo duniani awe na hiyo taasisi mpaka mwisho wa maisha yake. Lakini katika safari ya maisha tunakuta kwamba ndoa nyingi zinavunjika kinyume na matarajio, kinyume na mategemeo, kinyume na kile ambacho Mungu alikikusudia kiweze kuonekana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kumekuwa na sababu mbalimbali ambazo zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika na kuparanganyika. Na tunapoangalia ndoa ina umuhimu wake sana. Hakuna taifa pasipo ndoa. Taifa lolote duniani liwe ni kubwa kwa kiwango gani, ujue limeundwa au limezalishwa kutokana na ndoa. Hakuna kanisa duniani, kila kanisa unaloliona mwanzo wake ni ndoa, familia ndio imelizaa hilo kanisa ambalo tunaliona leo. Na kila mahali ambapo nakuta kuna mkusanyiko wa watu, ujue kuna ndoa au kuna ni matunda au ni matokeo ya ndoa ndio yamefanya hao watu tunaowaona. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaianzisha hii taasisi ya ndoa, alitegemea kwamba huo uwe ndio mtaji wa kufanya dunia iweze kujaa, dunia iweze kuenea, dunia iweze kutawaliwa. Alitegemea kupitia taasisi ya ndoa ndicho kila kitu kiweze kwenda hapo. Lakini tunaona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, pamoja na faida nyingi tunazozipata zinazotokana na taasisi ya ndoa, lakini bado ndio taasisi inayoongoza kwa kuwa na migogoro mingi na shida nyingi na kero nyingi. Sasa leo kwenye mada yetu au kwenye ujumbe wetu ambao natamani tukashirikiane mimi na wewe, twende tukaangalie baadhi ya sababu ambazo zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika katika nyakati. Moja jambo ambalo nimeliona kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 3 ni kwamba ni ndoa zinapokuwa zimekosa ushirika na Mungu, unajikuta mara nyingi huelekea kwenye kuvunjika. Unaposoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, labda nikajaribu kusoma kidogo, mpendwa mtazamaji, katika wazo hili tupate kila ambacho. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, Biblia ya kwangu inasomeka namna hii: basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni ambao Bwana Mungu alikuwa amewafanya. Anasema, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya miti ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse. Naam, naomba nikakimbilia ule mstari wa ngapi? Wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wako uchi, wakashona majani ya mitini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uko uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Mpendwa mtazamaji wangu, Adamu na Eva walipewa utaratibu namna ya kuishi kwenye ile bustani. Utaratibu walikuwa wamepewa ni kwamba walikuwa na uwezo wa kutumia matunda yoyote katika ile bustani, isipokuwa walipewa mti mmoja tu kwamba huo wasiguse matunda yake wala wasiale. Lakini tunaposoma kwenye maandiko hapa, kama ambavyo tumejaribu kuona, ni kwamba Eva akaondoka kwenye yale mazingira ambayo alikuwepo mume wake, ameenda mbali kidogo, huku akakutana na nyoka. Nyoka akamshawishi Eva, akachukua yale matunda akala. Wakati amekula yale matunda, Biblia inasema kwamba akarudi akampa na mume wake, mume wake naye akala lile tunda. Matokeo ya kula lile tunda, Adam na Eva wakajikuta wako uchi. Sasa wako uchi, na inaonyesha kabisa kwamba Mungu alikuwa na utaratibu wa kuwatembelea hawa watu Kila siku saa za jioni wakati wa jua kupunga, Eva na Adam wanasikia sauti ya Mungu, wanasikia kishindo kinakuja, wakajua huyu ni Mungu anakuja. Na kwa kuwa wako uchi, Biblia inasema kwamba wakakimbia wakaenda kujificha porini, kwenye miti. Mungu anauliza Adamu, uko wapi? Adamu anasemaje? Baba Mungu anasema, niliposikia unakuja nikakimbia nikajificha, kwa sababu nimejua kwamba niko uchi. Mungu anamuuliza swali la pili, ni nani aliyekuambia uko uchi? Je, umekula lile tunda ambalo nilisema kwamba usile? Sikiliza maneno anayojibu Adamu, anayojibu Mungu. Anasema, si huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyenifanya nile hilo tunda? Sasa katika maelezo haya ambayo Adamu anajaribu kumjibu Mungu, tunapata picha kwamba huyu Adamu anasema ni huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyesababisha nikala tunda. Kwa hiyo hapa tunamkuta Adamu anamshambulia moja kwa moja Eva kwamba ndiye aliyesababisha Eva nini yeye kula lile tunda. Lakini ndani ya hilo shambulio tunakuta picha nyingine. Adam anamshambulia pia Mungu kwa sababu anasema ni huyo si huyo mwanamke uliyenipa. Yaani kwa lugha nyepesi ni kama Mungu ulikosea kunipa mwanamke. Huyu mwanamke uliyenipa ndiye amesababisha mimi nimekula tunda na nikajikuta niko uchi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba haya maelezo ambayo tunayapata kwenye Biblia hapa yanaonyesha kwamba ni ndoa ambayo imeshaingia kwenye mgogoro tayari. Lakini mgogoro huu unajitokeza wakati gani? Ni wakati ambao tunamkuta Adam na Eva wamevunja ushirika wao na Mungu kwa kula lile tunda ambalo Mungu alisema wasile. Ndio maana nimesemaje kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa ushirika na Mungu. Mungu ndiye muasisi wa ndoa. Unapokuwa umekosa ushirika naye, umevunja mkataba naye, umevunja maagano naye, hiyo ndoa huwa inaingia kwenye mgogoro. Hapa ndicho tunachokiona kwa Adam. Kwa hiyo Adam kitendo cha yeye kukosa ushirika na Mungu, kuvunja makubaliano yake na Mungu, yakapelekea ndoa yake kuwa kwenye mgogoro. Ndoa yake ikawa kwenye tabu kwa sababu amekosa ushirika na Mungu. Lakini kwenye wazo hilo hilo nikawa napata kitu kingine pia ambacho kinapatikana kwenye hayo maandiko. Tunaona pia kwamba kulikuwa na kitu kinachoitwa tamaa. Tamaa iliingia kwa Eva. Maana maandiko yanasemaje? Nyoka alipokuwa mwelevu akamtazamisha Eva lile tunda, akamuonyesha ile tunda. Eva anasemaje? Ule mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho. Tamaa. Eva alipoliona ile tunda ambalo alikuwa anajua Mungu aliwaambia wasile. Maana sio kwamba Eva alikuwa hana wazo. Eva alikuwa na wazo na alikuwa anajua Mungu amesema ule mti wasile. Sasa shetani alipomtazamisha kwa upya, Eva anasema akaona ule mti wa lile tunda lapendeza kwa macho, lafaa kwa chakula. Hapo tunapata kitu kinaitwa tamaa. Tamaa kwenye wazo hilo ni mojawapo ya kitu ambacho kinapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Unaweza kuwa ni mwanamke huko kwenye familia, kwenye ndoa, Mungu amekupa ndoa, lakini unashangaa unataka kuishi maisha ambayo yako nje ya uwezo mlionao. Unataka kuishi maisha ambayo anaishi jirani yako, wewe ambayo maisha hayo huyawezi. Mwenzako anatoka asubuhi na aina hii ya gari, wewe mume wako au kwenye familia yako au kwenye ndoa yako, wewe huna uwezo hata wa kuwa na basikeli tu hauna. Sasa unataka kuishi maisha yale. Hiyo tamaa mara nyingi huwa inavuta ndoa nyingi kuvunjika. Huyu mama, huyu mwanamke, utajikuta ile tamaa ikisha kuingia, unaanza kushawishika kuingia kwenye njia ambazo sio halali, ambazo zinaweza kukugharimu kwenda kwenye kufanya maisha ya ukahaba ili upate ufikie maisha yako. Unaweza ukatengeneza mgogoro kwenye familia yako kwa sababu unataka tu mume wako aishi aina fulani ya maisha ambayo hana uwezo nayo. Na yule mwanamume atakapokuta kwamba analazimishwa kuishi maisha ambayo yako nje ya uwezo, atafikiria kwamba nilikosea kuoa huyu mwanamke. Kwa hiyo kitendo cha kukosa mahusiano na Mungu, lakini pia kitendo cha kuwa na tamaa, tamaa inapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Uwezo wako, kipato chako ni kidogo, unataka mwende kupanga nyumba ambayo haifanani na mshahara mlionao. Hicho nacho huwa kinapelekea ndoa nyingi zinavunjika, ambacho mimi nikiweka kwenye kipengele kidogo kwamba ni tamaa. Kwa hiyo tamaa ni mojawapo ya tatizo linalopelekea ndoa nyingi kuvunjika, tatizo la tamaa. Eva, tamaa ya macho ikamvuta kwenda kwenye tatizo. Lakini pia kwenye wazo hilo hilo, kwenye mstari wa 6 nikawa napata tena wazo jingine. Huo mstari wa 6, hiyo sura 3 kitabu cha Mwanzo, kwenye wazo kuu hilo hilo kuna kitu kingine ambacho kinapelekea ndoa nyingi zinavunjika. Ni kwamba nimezungumza kwa habari ya tamaa, lakini tunaona kabisa kwamba huyu Eva alitoka kwenye mahusiano yake na mume wake, akaenda kuongea huko pembeni, akawa anaongea na nyoka, akakutana na nyoka. Kwa hiyo Mahusiano yetu na watu wengine wakati fulani yanapelekea kwenye ndoa zetu kuvunjika. Akawa na mazungumzo mengi na nini na huyo nyoka, kiasi kwamba akafika mahali akashawishika na ule ushawishi wa nyoka, akajikuta anakubaliana naye. Sasa nyoka anaweza akasimama pia badala ya watu ambao tunahusiana nao. Unakuta unakuwa na mazungumzo mengi na watu ambao wako nje na utaratibu wa kimungu au wa kibibilia, unapelekea kwamba unashawishiwa, unapokea mashauri mabaya yanapelekea ndoa yako. Kwenye kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 na ule mstari wa 22, unakuta Biblia inajaribu kueleza namna ambavyo mume na mke wanapaswa kuishi. Yaani inapojaribu kudokeza kwa habari ya mwanamke, anasema enyi wake watiini waume zenu, enyi wake watiini waume zenu. Biblia inajaribu kutoa maelekezo mwanamke aishije kwenye familia. Huyu mwasisi wa ndoa anajaribu kumwelekeza mwanamke ili ndoa yao iwe salama, ili ndoa iwe na utulivu, ili ndoa iweze kudumu. Anatoa maelekezo kwamba enyi wake muwe na tabia ya kuwatii waume zenu. Kwa hiyo tunaona kabisa mwasisi wa ndoa ndivyo anavyotoa maelekezo tuishi. Sasa haya maandiko yana nguvu kwa mtu ambaye ana ushirika na Mungu. Biblia ni neno lililo hai, tunajua ndio linalotawala mwenendo na maisha ya kila ambaye anaamini kuhusu Mungu. Anayeamini kuhusu Mungu, huyu Mungu wa kwenye Biblia, Biblia ndio kiongozi. Kwa hiyo watu wanapokuwa hawana ushirika na Mungu, ni lazima wataishi kama wanavyotaka wenyewe. Mtu ataishi ni kama gari inayokuwa haina dereva. Ndoa isipokuwa na mahusiano na Mungu inakuwa ni familia au ni ndoa ambayo imekosa kiongozi, na matokeo yake ni kwamba mke wake akimkosea, mtu haoni kazi kuchukua maamuzi ya kwamba nikachukue mke mwingine. Mwanamume amekosea, mke haoni kazi, anasema mbona wanawake wamejaa kama pishi na mchele huko nje, anaamua kutoroka na kwenda kutafuta mume mwingine. Lakini ndoa zote ambazo zinatawaliwa na zina mahusiano na Mungu ni ndoa ambazo zinadumu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba moja ya kitu ambacho kinapelekea ndoa nyingi kuvunjika ni ndoa kukosa uhusiano na Mungu. Watu wanapokuwa wamekosa uhusiano na Mungu, mara zote huwa wanajiongoza, inakuwa ni gari iliyokosa dereva. Unaposoma hicho kitabu cha Waefeso, tunakuta kwamba Mungu anatoa maelekezo. Ile kitabu cha Waefeso ile sura ya ngapi? Ile sura ya 5 mstari wa 25. Mungu anatoa maelekezo kwa mwanamume, anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Unaona, huyu muasisi anapojaribu kueleza, Biblia inapoeleza, inaeleza kwamba mwanamume ana wajibu wa kupenda mke wake. Ana wajibu na upendo. Tunapozungumza upendo, upendo tunasema ni kitu kisichoonekana, ni abstract, ni kitu ambacho huwezi ukakiona, lakini unaweza ukakihisi, lakini unaweza ukakisensi kwa ufahamu wako kwamba ninapendwa au sipendwi. Sasa Biblia inajaribu kuelekeza mwanamume kupenda mke wake. Kwa hiyo familia nyingi au ndoa ambazo zina uhusiano na Mungu wanaishi kwa muongozo wa neno la Mungu. Sasa ndoa inapokuwa imekosa ushirika na Mungu, hii ndoa inakuwa ni gari ambayo imepoteza mwelekeo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ambayo nilikuwa najaribu kuiona kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa ushirika na Mungu. Ndoa inapokuwa imekosa ushirika na Mungu, watu wanaishi wanavyotaka wenyewe. Lakini pia nikajaribu kuliona jambo jingine ambalo limekuwa ni sababu ya ndoa nyingi kuvunjika. Moja jambo ambalo nimeliona ni kwamba ni kutaka kati ya mmojawapo wanandoa ni kutaka mwenzake awe kama yeye. Hiyo ni mojawapo ya changamoto, ni kutaka mwenzi, mume au mke, awe kama yeye. Hilo ni jambo ambalo linapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Nataka kusema nini katika wazo hili? Katika wazo hili, mpendwa mtazamaji wangu, nataka kusema hivi kwamba ndoa ni taasisi inayoundwa na watu wawili. Hawa watu huwa wanakutana wakiwa ni watu wazima. Huyu ana meno 32, huyu ana meno 32. Ni watu wanaotoka katika mila na desturi tofauti. Mwingine anatoka upande huu, mwingine upande huu. Hawa watu wanakubaliana kwamba tuanzishe taasisi yetu, tuanzishe familia yetu. Wana mila tofauti, wana desturi tofauti, wana tamaduni ambazo hazifanani. Wanakutana hapo. Na kwa kuwa ni watu wazima, kila mtu ana aina fulani ya maisha aliyokuwa ameyazoelea alikotoka. Sasa tunapokuwa tunaanza au hiyo familia inaanza, huyu mwingine anaweza na kuanza kuishi na huyu mwenzake, anakuta kuna vitu ambavyo huenda alikotoka hakuvizoea. Na huyu mwingine anapokuja kwenye hii taasisi anamkuta mwenzake ana tabia ambazo huenda kwao hakuzizoea. Sasa huyu mwingine, kila mmoja anapotaka mwenzake awe yeye, hapo ndipo mgogoro unapoingia na mara nyingi hupelekea ndoa nyingi kuvunjika. Nikiwa nina maana gani? Biblia ambalo ni neno la Mungu linajaribu kutueleza vizuri sana kwenye kile kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3.
Maanake yasingekuwepo haya, Biblia huenda isingeandikwa hiki ambacho nakwenda kukisoma sasa. Kwa kuwa haya yapo, ndio maana Biblia iliandika. Unaposoma kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 na ule mstari wa 13, labda nikajaribu kusoma kidogo, mpendwa mtazamaji wangu, ili tuweze kupata picha, na wewe unaweza ukapitia kwenye Biblia kwako hapo nyumbani au hapo ulipo utakutana na kitu hiki. Wakolosai ile sura ya 3 na ule mstari wa 13, Biblia inasomeka namna hii. Anasema hivi, mwandishi wa kitabu hiki anasema hivi: mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Mwandishi wa kitabu cha Wakolosai, ambalo tunaamini kabisa ni neno la Mungu na mwandishi aliandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, anajaribu kulishawishi kanisa la Kolosai. Kanisa najaribu kulifananisha na ndoa. Utakumbuka kwenye kitabu cha Waefeso, Kristo ni mwandishi anapojaribu kumhimiza mwanaume kumpenda mke wake, anasema ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Na hapa tunajaribu kuona kwamba mwandishi wa kitabu cha Wakolosai anasema kwamba mkachukuliane na kusameheana. Kuchukuliana ndilo neno ambalo nimelitamani sana kwenye kifungu hiki cha maandiko. Kuchukuliana ni kwamba kuna watu ambao wamekutana ambao wana tabia zinazotofautiana. Tabia moja ya mwingine inamkera mtu mwingine. Sasa kuchukuliana maana yake ni nini? Ni kujua kwamba huyu mwenzangu ana tabia fulani ambayo mimi sikubali sana, huenda ikawa hainibariki sana, lakini kwa kuwa ni mmoja katika mwili wa Kristo, nakubali kuvumilia ile tabia, nakubali kuibeba ile tabia kana kwamba sioni, ili kwamba tuendelee kuimarisha na kujenga mwili wa Kristo. Ndio maana kwenye kuchukuliana hapo anasema mkachukuliane na kusameheana. Kwa nini anaweka neno kusameheana? Kwa sababu kuna mambo ambayo yanaweza kaonekana kwa mwenzako ambayo yakawa si baraka sana kwako, hayakuletei amani sana wewe, lakini kwa sababu wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo na kufanya taasisi iendelee kuwa na uhai, basi nakubali kuchukuliana na yale mambo, ninakuwa kama siyaoni ingawa yapo, kwa sababu ni sehemu katika mwili wa Kristo. Kwa nataka kusema kwamba moja ya kitu ambacho kinapelekea ndoa nyingi kuvunjika ni kutaka mwenzako kuwa kama wewe. Unajua, unapotaka mwenzako kuwa kama wewe, maanake mara nyingi unaweza ukatumia nguvu. Unapotumia nguvu kumlazimisha awe kama wewe, kinachotokea upande wa pili, mwenzako anaona kama ananyanyaswa. Na anapoona kama ananyanyaswa, nini kinachozuka? Ni kwamba anasema mimi siwezi kuendelea kuvumilia hapa. Anaanza kutafuta namna ya kuweza kujiokoa, anaanza kutafuta namna ya kuweza kutoka, anaanza kutafuta namna ya kuweza kuhama. Tayari migogoro inakuwa imeingia kwenye ndoa. Na mgogoro wowote, kumbuka, huwa unakuwa unawavuta watu kwenye mifarakano, kwenye kuachana. Na ndio maana tunasema kwamba watu wanakuwa wamekosa huo uvumilivu sasa, wamekosa hiyo hali sasa ya kuchukuliana, kubebeana mizigo. Mahali pengine anasema kwenye kitabu cha Wagalatia, mkabebeane mizigo. Yanapokosekana mambo hayo, ndoa nyingi zinafika mahali ambapo zinavunjika. Nataka kusema nini kwako mpendwa mtazamaji wangu? Hawa watu ambao unawasikia leo wana miaka 70 katika ndoa. Sio kwamba walioana wakiwa ni malaika, hapana. Hawakuoana wao wakiwa ni maserafi, hapana. Walikuwa ni wanadamu hata sasa, na wana tabia za kibinadamu, na wamekutana kama wewe ulivyokutana na huyo mwenzi wako. Lakini nini kimewafikisha hapo walipo leo? Kilichowafikisha hapo walipofika leo, walikuwa na hiki ambacho kinatajwa hapa, mkachukuliane na kusameheana. Inapokosekana roho ya hali ya kuchukuliana, inapokosekana hali ya kusameheana, basi ndoa nyingi huwa zinaishia hapo. Ningetamani kuona kwamba ndoa yako au familia ya kwako, vile mlivyokuwa mmeianza, basi mnakwenda kuimaliza, mfike mwisho mpaka mauti napo ijitokeze na kuwatenganisha, lakini kisiwe kitu kingine chochote hapo. Kwa hiyo kitendo cha kuto kuchukuliana, kitendo cha kuto kumfahamu mwenzi wako, ni vitu gani vinaubariki moyo wake, ukajitahidi kuvifanya hivyo ili kwamba taasisi yenu iendelee kuwa imara. Ukifanikiwa kuvijua hivyo, ukafanikiwa kuviishi, ndoa yako itakwenda mbali, ndoa yako haitaishia njiani, ndoa yako itafika mwisho kule ambako Mungu alikuwa amekukusudia. Kwa hiyo watu wengine kutaka kuwa kama yeye kule kunapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Nikutie moyo na nikujenge, kaka yangu, baba yangu na mama yangu, kwamba ili ndoa yako iweze kwenda mbele, isiwe kwenye maelfu ya ndoa zinazovunjika, iwe kwenye miongoni mwa ndoa chache zilizofanikiwa kustawi na kwenda mbali. Basi jenga hali ya kuchukuliana, mwelewe vizuri mwenzi wako ni vitu gani vinavyobariki moyo wake, Ukavitie nguvu hivyo. Vitu gani ambavyo havimbariki mwenzako, jaribu kuviepa hivyo, ndoa hii itakuwa na nguvu nyingi. Watu wengi, ndoa nyingi, familia nyingi zimejikuta zinazalisha watoto wengi wa mitaani kwa sababu baba na mama walishaachana. Nini kiliwafanya wakaachana? Ni kwa sababu walishindwa kuchukuliana, walishindwa kusameheana, walishindwa kubebeana mizigo. Matokeo yake ndoa ikavunjika, ikazalisha watoto wa mitaani, kwa sababu familia nyingi, watoto wengi wa mitaani utakuta wanandoa walishaachana, wanandoa walishashindana. Kwa hiyo watoto wakalelewa na dunia, wakalelewa na ulimwengu, wakapata mafunzo ya kiulimwengu. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wamekosa tumaini, wamekosa maadili, kwa sababu wanandoa, wana taasisi walishindwa kuwa na kitu kinachoitwa kuchukuliana, walishindwa kuwa na kitu kinachoitwa kusameheana. Kila mmoja alitaka kumfanya mwenzake awe kama. Nilikuwa nimejaribu kujifunza, nikagundua kwamba kitu kingine ambacho kinapelekea ndoa nyingi kuvunjika au kuharibika ni tabia ya uvivu. Uvivu ni moja ya changamoto inasababisha ndoa nyingi zinavunjika. Nataka kusemaje katika wazo hili? Katika wazo hili, mpendwa mtazamaji wangu, ni kwamba uvivu unahusikaje? Unaposoma kitabu cha Mhubiri, utagundua Biblia inasema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Ndivyo mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anavyoandika. Anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Migogoro mingi katika ndoa unakuta inahusiana na mambo ya kiuchumi. Umeoa au umeolewa? Kama umeoa, umepata mke ambaye tangu asubuhi akiamka anahitaji mahitaji kutoka kwa mume. Atahitaji chai, atahitaji mkate, atahitaji chakula mchana, atahitaji jioni. Baba anapobaki anafuatwafuatwa kuomba fedha kwa ajili ya mahitaji, huwa inageuka kuwa ni kero kwake. Na kwa nini inakuwa ni kero? Inakuwa kero kama mfukoni mwake hakuna fedha. Fedha hakuna. Sasa kwa kuwa fedha hakuna, na huyu mtu anabaki anamsumbua, naomba fedha mboga, naomba fedha nini, kwake inakuwa ni kero. Kwa hiyo itikio la uso huwa linabadilika. Itikio la uso huwa linabadilika. Anaanza kukunja ndita usoni. Lakini kwa nini anakunja ndita? Ni kwa sababu yule mwanamke, mke wake amekuwa akija mara kwa mara kumtaka fedha. Sasa fedha, kama huyu baba ana fedha ya kutosha, mama anahitaji fedha, baba akampa burungutu la fedha hizo hapo, nenda kafanya unayohitaji. Mara nyingi tabasamu la uso huwa inaendelea kuwepo. Sasa mimi nimesema moja ya kitu ambacho kinasababisha ndoa nyingi kuvunjika ni tatizo la uvivu. Baba kama hufanyi kazi, yani una fedha, nini kinachozuka? Mke pale nyumbani huwa hawi baraka tena, anakuwa ni tatizo. Mwanamke anapokuwa ni tatizo, tayari huwa unajikuta unaanza kuhisi kwamba kitendo cha kuoa au cha kuishi na huyo mwanamke umeleta tatizo nyumbani, lakini ni kwa sababu mfukoni hakuna fedha. Mwandishi wa kitabu cha Mhubiri alipokuwa anasema fedha ni jawabu la mambo yote, iko amani ambayo pia huwa inapatikana kutokana na mazingira rafiki ya mifuko kuwa imekaa vizuri. Kila anachokisema mke wako anakihitaji, uko tayari kumpa. Kila familia wanachokihitaji uko tayari kutoa. Mazingira kama hayo huwa yanatengeneza amani ya aina fulani katikati ya familia. Nataka kusemaje hapa katika wazo hili? Kwa hiyo ninapozungumza uvivu kwamba fedha ili ziweze kupatikana hazina njia ya mkato kuzipata. Fedha kanuni yake ili ziweze kupatikana zinadai kazi, zinadai kutoa jasho, zinadai kufanya kazi. Na kanuni hiyo sio kanuni ya wanadamu, ni kanuni ya kibibilia kabisa. Mungu alipokuwa anatoa adhabu kwa Adam na Eva kwa hukumu kulingana na kile ambacho wamekifanya, mwanaume aliambiwa kwamba kwa jasho utakula mpaka utakapolirudia vumbi ambako huko ndiko likotolewa. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu anaweka wazi namna ya kuweza kuipata fedha. Fedha inadai mikono yenye bidii ndipo iweze kupatikana, na inapokuwa imepatikana fedha huwa inatengeneza mazingira rafiki ya kufanya familia kuwa na amani. Licha ya kwamba si kila amani lazima isababishwe na fedha, lakini sehemu kubwa ya amani inayopatikana kwenye ndoa nyingi za kikawaida katika ulimwengu ambao tunao, unakuta ni mazingira rafiki. Ndoa nyingi ambazo zinakuwa na tatizo la kiuchumi, unakuta na migogoro inakuwa ni mingi, ingawa ziko chache ambazo si lazima kuwe na tatizo la kifedha, kunakuwa na roho zingine zinakuweko pale, lakini zilizo nyingi unakuta tatizo la fedha au tatizo la uchumi, afya mbaya ya kiuchumi inapelekea migogoro kwenye ndoa. Mume anatamani kutoroka familia na itelekeza, anaamua kuondoka nyumbani asiwepo kwa sababu Akiwepo hapo nyumbani, kila kitu kinamtazama yeye, na yeye ili kukwepa hiyo hali anaamua kuacha familia, anaamua kutelekeza familia, na huko anakokwenda anakwenda kukutana na wake wengine, anajikuta ameingia kwenye nyumba ya pili au nyumba ya tatu. Lakini kilichomuondoa kwenye familia yake ni kwa sababu uchumi ulikuwa umekaa vibaya. Kwa hiyo tunapozungumza uvivu una mchango mkubwa katika kuvunja ndoa nyingi, kwa sababu fedha inakuwa hakuna, mambo hayaendi. Kwa hiyo mtu anaamua kutafuta njia mbadala ili aweze kutoroka. Na ndio maana tunapojifunza kwenye Biblia, unakuta Biblia katika vitabu vyake vingi inasisitiza kufanya kazi. Paulo anapoandika barua kwa Wathesalonike anasema mtu asiyefanya kazi asile. Kwa lugha nyepesi, anapunguza ukali wa maneno kwamba badala ya kusema mtu asiyefanya kazi afe, maana tunapoambiwa kwamba usile, unapoishi bila kula hakuna maisha hapo, kinachofuata ni kifo. Sasa kama kinachofuata ni kifo, maanake alichopunguza pale ni kupunguza makali ya maneno kwamba asiyefanya kazi asife, afe. Akasema asiyefanya kazi asile, maanake kama hauli moja kwa moja unaongozwa kwenye kifo. Kwa hiyo tunaona kabisa Biblia inasisitiza umuhimu wetu wa kufanya kazi ili tuwe na fedha tuweze kutunza familia. Lakini pia unaposoma pia kwenye waraka wa Paulo kwa Timotheo, anasema mtu asiyetunza watu wa kwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Sasa utawezaje kutunza? Ili uweze kutunza lazima uwe na kitu. Lazima uwe na kitu mfukoni, kwa sababu unaposema kutunza maana yake uijali familia kwa chakula, uijali familia kwa mavazi, uijali familia mahali pa kulala, uijali familia kwa kupeleka watoto shule na mambo kadha wa kadha. Haya mambo yote ambayo yanatajwa hapo unakuta yanadai fedha. Sasa fedha inapokuwa haiwezi kupatikana au fedha hakuna, huwa inapelekea familia kuvunjika. Baba anaweza kaamua kutelekeza familia kwa sababu anakuta majukumu yanamzidi, anajikuta akiamka asubuhi watoto wanahitaji daftari za shule, anaamka asubuhi watoto wanadai uniform, watoto wanadai vitu kadha wa kadha. Baba anaamua kuondoka ili kuepukana na ile kero. Sasa anapokuwa ameondoka, ndipo linapozuka ile neno linaitwa baba ametelekeza familia. Lakini kwa nini alitelekeza familia? Ni kwa sababu alikuwa mfukoni hakuna kitu, akaamua kuitoroka ile familia yake na kuikimbia. Sasa tunapozungumza kwenye eneo hilo kwamba uvivu huu mpendwa mtazamaji wangu, haumnyoshei kidole mwanaume tu, hata mwanamke pia unaweza ukawa sababu ya ndoa kuvunjika unapokuwa ni mzigo. Unaposoma kitabu cha Mithali, unajua Biblia naipenda kwa sababu iko balance, imeweka mizania, kila upande inajaribu kuweka mambo sawa. Unaposoma kitabu cha Mithali ile sura ya 31, labda nikajaribu kusoma kidogo hapo ili tuone wazo ambalo nataka kulizungumza hapo. Mithali ile sura ya 31 inajaribu kuzungumza habari ya mwanamke mmoja ambaye ni mwema, mwanamke ambaye ana uwezo wa kujenga familia, kwa sababu uvivu huu hauzungumzi tu mwanaume. Uvivu unaweza ukawa ni mwanaume, uvivu unaweza ukawa ni mwanamke. Upande wowote kati ya hizo pande mbili unaweza ukawa ni mvivu na ukawa sababu ya ndoa kuvunjika. Mwandishi wa kitabu cha Mithali, huyu mwandishi anazungumza namna hii kwenye ile sura ya 31 na ule mstari wa 10. Ninaomba nikasome mistari kadhaa hapo. Wewe unaweza ukasoma mistari ile yote kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 31, lakini mimi nitasoma kuishia mahali fulani. Mwandishi wa kitabu hiki yeye anaandika namna hii. Anasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Hilo ni swali. Ameweka kiulizo kwenye hiyo sentensi. Anasema, maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, na kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Anasema hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Naomba nikajaribu kukoma hapo, alafu twende tukajadili kidogo hiyo mistari michache ambayo nimeisoma. Kwenye mistari ambayo nimeisoma hapa, mpendwa mtazamaji wangu, tunamuona mwandishi wa kitabu cha Mithali anamzungumza mwanamke mchapakazi. Anamzungumza mwanamke ambaye kima chake, thamani yake imepita marijani. Huyu mwanamke anasema, mwanamke huyu ana sifa. Kwanza humtendea, anasema kwanza moyo wa mume wake unamwamini. Baba akisafiri akakwama kwenye safari ya mbali alikokwenda, Hana mashaka na familia. Maanake nyumbani yuko mwanamke mwenye uwezo wa kufanya kazi, yuko mwanamke mwenye uwezo wa kuifanya familia ikaendelea kuwa na heshima yake, yuko mwanamke mwenye kufanya familia iendelee kuwa bora. Huyu mwanamke moyo wa mume wake unamwamini, hana mashaka. Lakini sifa ya mwanamke huyu anasema hatakosa kupata mapato. Huyu mwanamke hatakosa kupata mapato. Hapa tunapata picha ya mwanamke anayetajwa au anayeandikwa kwenye hichi kitabu. Mwanamke huyu ambaye tunampata hapa, tunamwona ni mwanamke wa kazi, wala si mvivu. Ni mwanamke anayefanya kazi, ni mwanamke mwenye jitihada, mwenye uwezo wa kuifanya familia iendelee kuwa na afya hata kama mwanamke ametetereka, mwanaume ametetereka. Kwa nini? Kwa nini nazungumza hivi, mpendwa mtazamaji wangu? Unajua katika safari ya maisha hakuna mtu anayejua kesho yake. Sisi sote tunakwenda kwa imani. Kesho tunategemea neema ya Mungu. Na ndio maana mwandishi Yakobo anasema usijivune kwa sababu ya kesho, kwa sababu kuiona kesho inategemea neema ya nani? Ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Kesho inawezekana mume wako akapata ajali, mguu haupo tena. Je, kama umekaa nyumbani unasema namtegemea baba, maana baba ndio tumeambiwa kwamba ana wajibu wa kulea familia. Hajafa baba, lakini amepata ajali, mguu haupo. Je, familia itaendelea? Sasa mwanamke anayetajwa kwenye Mithali ni mwanamke ambaye hata kama mume amepata ajali bado ana uwezo wa kuifanya familia ikawa na heshima, haitaweza kupoteza heshima. Watoto wake wataendelea kuwa na afya, watoto wataendelea kwenda shule. Na ndio maana tunapozungumza uvivu, sizungumzi kwa habari ya mwanaume peke yake, nazungumza pia kwa mwanamke, kwamba moja kitu kinachosababisha ndoa nyingi kuvunjika ni kwa sababu ya hili tatizo la uvivu. Mwanamke unapokuwa ni mwanamke wa kukaa nyumbani, huwezi ukafanya chochote, kuna shida hiyo, ndoa inaweza ikaingia kwenye mgogoro. Fikiria mume wako amepata ajali, ulemavu ambao hauwezi kumruhusu tena kurudi kazini, na mume wako alikuwa hafanyi kazi za kuajiriwa ambazo tunajua kunaweza kukawa na nini malipo yanayotokana na mtu alikuwa ni mtumishi, pension au vitu kadha wa kadha. Hakuwa huko, alikuwa kwenye sekta binafsi, amejiajiri mwenyewe. Sasa amepata shida, amepata ulemavu ambao hakuna pension, hakuna malipo ya uzeeni. Je, maisha yatakwenda? Huyu mwanamke tunayemsoma kwenye Mithali, tunamuona ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kuisimamisha nyumba yake hata kama mume wake atakuwa amepata shida. Hatuombei hayo, lakini hatuwezi kuyakwepa kwa sababu yapo. Hatuombi yatokee hayo, lakini hatuwezi kuyalazimisha asije kwetu, yanaweza akaja. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba uvivu ni tatizo. Sasa mwanamke atakapokuwa mume wake amepata shida, huyu mama ataanza kufikiria kutafuta mwanamume mwingine mwenye miguu miwili, ataanza kufikiria kutafuta mwanamume mwingine mwenye macho mawili. Lakini kama asingekuwa na tatizo la uvivu, maanake bado alikuwa na uwezo wa kuifanya familia yake ikaenda mbele. Na ndio maana huyu mwandishi wa kitabu cha Mithali anajaribu kutaja sifa za mwanamke huyu ambaye tunamuona kabisa ni mwanamke mchapakazi, si mwanamke mvivu. Anasema hivi kwenye mstari wa 14, anasema hivi, mstari huu nimeupenda sana. Anasema hivi: afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake tokea mbali, tena huamka, tena anasema tena huamka kabla haujaisha usiku. Huyu ni mwanamke ambaye hana uvivu, ni mwanamke wa kazi, ni mwanamke wa kujituma. Kwa hiyo sasa tunapokuwa na familia, moja ya sababu inasababisha familia nyingi zikavunjika kwa sababu ya hii tatizo la uvivu. Kama mwanamke ni mvivu, hawezi kufanya kazi, kinachotokea nini baadaye? Ikitokea mume wake amepata shida, hiyo ndoa haipo tena. Ikitokea huyu mwanaume amesimamishwa kazi, labda alikuwa ni mfanyakazi, ameajiriwa, ikitokea kule kazini kwake kuna mgogoro umetokea, wakamsimamisha, halafu akamsimamisha bila malipo, huyu mwanamke ataanza kufikiria kutafuta mume mwingine. Ndio mwanzo wa watu kuingia kwenye kundi linaloitwa michepuko. Anatafuta njia mbadala kuweza kufanya maisha yaende, kwa sababu mume kazini amesimamishwa, kuna mgogoro, kuna tatizo kazini. Sasa kwa kuwa mama alikuwa hawezi kufanya chochote, basi anajikuta kwamba hana namna kuweza kuyafanya maisha yaende, basi anatafuta njia mbadala ili kuweza kufanya maisha yaweze kwenda. Anajikuta amejiingiza kwenye vitendo viovu, vitendo ambavyo ni vibaya, vinavyomtukanisha Mungu, vinavyomdhalilisha Mungu, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mvivu. Ndio maana Biblia haiungi mkono uvivu. Biblia haisapoti mtu kuwa mvivu, uwe ni mwanamume au ni mwanamke. Biblia inatia mkazo watu kufanya kazi. Hiki kitabu nimesoma cha Mithali, hii sura ya 31, haizungumzi mwanamume mfanyakazi, inazungumza mwanamke mwenye busara, mwanamke mwenye nguvu. Tunaona hapa inataja sifa kadha wa kadha ambazo ndani yake zimebeba mwanamke mchapakazi. Anasema Huangalia shamba, huyu mwanamke huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, sio kwa mapato ya kupewa na mume wake, kwa mapato ya mikono yake huyu mwanamke ananunua shamba. Kwa hiyo tunapata wazo, mpendwa mtazamaji wangu, ni mwanamke wa aina gani ambaye Biblia inamzungumza hapa? Ni mwanamke ambaye uvivu amejitenga nao, yuko mbali na uvivu, ni mwanamke wa kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kutazamisha, mpendwa mtazamaji wangu, kwamba moja ya vitu vinavyochangia ndoa nyingi kuvunjika leo ni kwa sababu ya hii roho chafu ya uvivu inachangia ndoa nyingi kuvunjika. Uwe ni mwanamume ambaye umeshindwa kutimiza wajibu wako kwa familia. Hapa ni kwa maana kwamba mwanamume lazima ujue wajibu wa kulea familia, wajibu wa kutunza familia ni ya kwako. Lakini pia Biblia haiungi mkono mwanamke kuwa mvivu. Biblia inasapoti, inatia nguvu mwanamke kufanya kazi. Mwanamke kufanya kazi kwa maana ya kuwa na uwezo wa kiuchumi ili kuboresha familia. Mama unapokuwa unafanya kazi, yani kwa maana mke, baba unafanya kazi, hiyo ndoa kila jioni mnapokuwa mnakutana inakuwa ni ndoa iliyojaa furaha, kwa sababu kila mmoja anaweka mezani mapato aliyopata kwenye shughuli, mapato aliyopata kwenye kazi, na mnaanza kukaa chini kikao cha bunge, namna gani tuweze kuboresha familia yetu. Mnajadili watoto wetu tupeleke shule gani, kama ni shule ambazo ni za viwango vya juu zaidi, kwa kuwa uwezo mnao, mama ana uwezo, baba ana uwezo. Ndoa ya namna hii mipasuko yake inakuwa ni michache, lakini ndoa inapokuwa na watu ambao ni wavivu, inaundwa na watu ambao ni wavivu, hii ndoa huwa haiendi mbali sana. Kwa hiyo jambo jingine ambalo linapelekea ndoa nyingi kuvunjika ni swala zima la ubize. Mtu anakuwa bize, mtu anakuwa na mambo mengi, mtu anakuwa na shughuli nyingi. Kwenye kitabu cha Mwanzo ambacho tumejaribu kukisoma kinaonyesha kabisa kwamba kusudi la Mungu kuanzisha taasisi ya ndoa. Unaposoma kwenye mstari ambao nimesoma, anasema Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Hapo kwenye mstari wa 6 kwenye sura ya pili tunaona kwamba mojawapo ya dhumuni la Mungu kuanzisha taasisi ya ndoa, alitaka ushirika, alitaka mahusiano, alitaka hawa watu wawe na mahusiano. Anasema si vema mtu huyu Adam awe peke yake. Hakutaka Adam awe mpweke. Kwa hiyo anamleta Eva ili kumuondolea upweke huyu mtu, ili kumjengea ushirika huyu mtu. Sasa tunapokuwa tuko kwenye taasisi ya ndoa, halafu ukawa busy muda wote, umeoa au umeolewa, huyu mama, huyo mke ambaye unaye anatarajia kwamba ukirudi kutoka kazini uwe na muda wa kuzungumza naye, uwe na muda wa kubadilishana mawazo naye, uwe na muda wa kutiana moyo naye, uwe na muda wa kuongea naye. Baba, umetoka kazini, unafika hapo nyumbani uko busy kwenye mambo ya kompyuta. Mama anakuwa na ukimya, hakuna mahusiano, hakuna mazungumzo. Mama anakuwa kama alivyokuwa mchana peke yake. Umetoka kwenye kompyuta, uko busy na simu, simu nazo zinachangia. Wewe ni kupokea na kupokea, inatoka hii bandika hii, unatoka hii unabandika hii. Mama yuko tu hapo, inakuwa kama chombo fulani ambacho kimewekwa hapo. Mazingira kama haya huwa yanasababisha, huwa yanapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Kwa nini? Huyu mama, huyu mke ambaye yuko pale nyumbani, anapotoka kwenda kutafuta maji nyumba ya pili, anakutana na watu wengine ambao wanakuwa na muda wa kumsikiliza, wanakuwa na muda wa kuongea naye, wanakuwa na muda wa kubadilishana naye mawazo. Huyu mama, huyu mwanamke anaanza kufikiri, huenda yule mwanamume ambaye ni naye nilikosea, mume niliyetakiwa kuwa naye ni huyu ambaye nakuwa na muda wa kuongea naye, nakuwa na muda, anakuwa na muda wa kunisikiliza. Kwa hiyo ubize unaopita kiasi mara nyingi unaongoza, unapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Inawezekana kuwa ni mwanamke umetoka ulikotoka kazini, nafika hapo nyumbani uko bize na shughuli za jikoni, utahangaika huko jikoni, utakwenda, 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 umemaliza, umeweka chakula mezani, umeweka chakula mezani, baba anaendelea kula, unaendelea na mambo mengine pale, uko bize kuwasiliana na rafiki zako ambao mnafanya nao biashara, watu ambao mnaishi nao ofisini, watu ambao mnao kule kazini, basi uko busy, simu yako ni bandika bandua, bandika bandua, bandua, bandika bandua. Mume wako anakosa muda wa kuongea na wewe, anakosa uhuru na wewe, anakosa nini? Anakosa tabasamu lako, anakosa kusikia sauti yako, anakosa kusikia vile ambavyo unaitikia mnavyokuwa mmekaa wote pale wawili. Sasa mazingira kama haya baba anapokuwa nayo nyumbani, halafu akitoka hapo nyumbani anakutana na watu wengine, anakutana na wanawake wengine ambao wana muda wa kumsikiliza, wana muda wa kumpokea, wana muda wa kubadilishana mawazo. Mume linaanza kumwingia wazo, huenda yule mwanamke nilikosea, Huenda nilioa ambaye si ubavu wangu, huyu angeweza kuwa mke wangu. Unakuta tayari mawazo mabaya yanaanza kuingia kwenye ufahamu wa huyo mtu. Lakini kwa nini mawazo mabaya yanaanza kuingia? Ni kwa sababu kule nyumbani unaonekana mlango umefungwa, hana muda wa kusikilizwa na mke wake, maana mke wake yuko busy, ana shughuli nyingi. Akitoka kwenye kompyuta anasema ametoka kazini, anafika nyumbani, nina kazi za ofisini. Anafanya hizo kazi za ofisini, mara yuko kwenye simu. Simu ni kubandika na kubandua. Simu nyingine iko sikioni, simu nyingine inaita iko pembeni. Baba anakosa muda wa kuzungumza na mke wake, anakosa muda wa kubadilishana mawazo na mke wake, anakosa muda wa kupanga mipango na mke wake. Kwa hiyo huu bize unajikuta huyu baba anaanza pole pole kuanza kuondoka kiroho, anaanza kumwacha mke wake kiroho, anaanza kukutelekeza polepole. Mwisho wa siku anaanza kuchelewa nyumbani kurudi, kwa sababu haoni sababu ya kuwahi nyumbani, maana akifika nyumbani hana mtu wa kuongea naye, hana mtu wa kumfariji, hana mtu wa kumtia moyo. Mwisho wa siku mawazo mabaya yanamwingia, unakuta anaamua kuondoka au kulala moja kwa moja huko nje, na hiyo ndio safari ya ndoa kuvunjika. Nataka kusemaje rafiki yangu mpendwa? Jaribu kuwa ni mtu mwenye uwiano katika mambo yako ili kuifanya ndoa yako iwe salama. Jaribu kuwa ni mtu mwenye uwiano. Uwianisha muda wa kufanya mambo ya kikazi, muda wa kushughulika na kompyuta yako, muda wa kuzungumza na simu, na muda wa kukaa na mke wako ajue niko na mume wangu. Muda wa kukaa na mume wako ajue niko na mke wangu. Mazingira kama haya yatajenga afya ya ndoa, yatajenga afya ya familia, yatajenga afya ya nyumba yenu. Nyumba yenu itakwenda mbali. Mpendwa mtazamaji wangu, ninaamini kabisa kwa haya ambayo nimekupa kwa siku ya leo, mengine utayapata kwenye mfululizo unaofuata, na Mungu akubariki sana. Nikutakie utazamaji mzuri. Usisahau kusubscribe na kulike, utakuwa umeutendea haki ukurasa huo, na Mungu akubariki sana. Asante sana.